Star muziki kutokea Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia Harmonize, ameazua mapya tena. Ni kuhusu nini? Ni kuhusu mke wake Sara. Nataka kufahamu ni nini hayo mapya ambayo ameazua Harmonize. Kaa hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV niweze kukufahamisha. Unaweza enjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia hapa hapa, na nguvu ya kutosha inatoka kwa DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitus, lakini MBet wao ni nyumba ya mabingwa. Mimi naitwa Philbert. 2019 tulishuhudia ndoa ya star huyu hapa kutokea Konde Music Worldwide, Harmonize, mara baada ya kufunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu anafahamika kama Sara na ni raia wa nchi ya Italia. Huyu hapa Harmonize ameweza kukaa na Sara kwa muda mrefu sana kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, na hii ilikuwa ni mara baada ya Harmonize kutoka kwenye mahusiano au kumwacha dada yetu Jacqueline Wolper. So wamekuwa kwenye mahusiano na baadaye wakaingia kwenye ndoa. Mara nyingi Harmonize kila ambapo amekuwa akienda, mara nyingi sana amekuwa akionekana na mpenzi wake huyu hapa Sara. So watu wakaendelea kumtengenezea mazingira mazuri Sara, kumweka karibu na nini, akawa karibu na baadhi ya mastaa pia wetu tofauti tofauti. Hilo sasa naona sasa hivi Harmonize kwa mwaka 2020 halitaki kabisa kwa mpenzi wake. Amekuwa akisafiri naye kwenye shows tofauti tofauti, amekuwa pia akisafiri naye kwenye mitikasi yake tofauti tofauti yake binafsi. So juzi bana alienda Mwanza Harmonize na alikuwa na tour yake kule Jipoze, lakini mara kibao kwenye hii tour na tangu amefunga ndoa na Sara amekuwa haonekani naye. So mwandishi wa habari wa Ricky Media aliweza kumuuliza Harmonize kwa nini amekuwa sasa hivi haonekani na Sara mara nyingi. Kwa nini? Nini ambacho kinamweka mbali Harmonize na Sara? Kuna lolote ambalo limetokea kwenye maisha yao ya ndoa, basi wanaweza kuwa labda wametengana na tuficha au nini? Lakini majibu ya Harmonize kwa Ricky Media na kwa Watanzania wote kwa nini amekuwa siku hizi haonekani sana na mke wake Sara ni haya hapa. Harmonize aliweza kumjibu mwandishi wa Ricky Media mara baada ya kumhoji sana kuhusiana na yeye na mke wake. So majibu ya Harmonize yalikuwa ni haya hapa. Harmonize aliweza kumwambia mwandishi wa habari kwamba sio kwamba hapendi kuwa naye au sio kwamba hapendi kuonekana na mke wake, lakini hatakuwa na mke wake karibu sana kwenye show zake tofauti tofauti, lakini sio kwamba hataonekana naye kabisa, lakini anataka kumfanya mke wake, yani Sara, aonekane au awe malkia. So haya ndio yalikuwa majibu ya Harmonize ya kwa nini haonekani sana na mke wake sehemu tofauti tofauti, either kwenye show, akaenda kwenye interview na sehemu zingine kama ambavyo amekuwa akionekana naye zamani. Staki, naendelea kumnukuu Harmonize hapa, anasema kutoka kwenye interview hiyo, staki awe na mazoea na vyombo vya habari ama watu wengine, nataka atumie muda mwingi kunijali mimi. So haya ndio alikuwa majibu ya Harmonize baada ya kuulizwa kwa nini hataki au kwa nini sasa hivi haonekani sana na mke wake Sara. Hataki awe na mazoea na vyombo vya habari na watu wengine, lakini anataka mke wake awe malkia. Kwa namna ambavyo Harmonize anamuweka Sara, ni kweli anamtengenezea mazingira yao ya umalkia, au wewe unahisi kuna kitu ambacho kimetokea hapo katikati na hawa washikaji au hawa mke na mume hawako sawa kwa sasa hivi? Niachie comment yako pale, lakini hayo ndio yalikuwa majibu ya Harmonize baada ya kuulizwa kuhusiana na kwa nini haonekani na mke wake Sara. Mashabiki wamekuwa wakihoji sana. Hayo ndo majibu ya Harmonize. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV, na kila siku kila wakati nguvu inatoka kwao DSTV pamoja na MBet. DSTV unakwambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi ukiwa na DSTV unaweza kujiunga kifurushi chako na ukapewa kifurushi cha juu zaidi. Jiunge na kifurushi cha bomba, unapelekwa kwenye kifurushi cha family, na hii ni kutoka DSTV pekee. Tuko na MBet pia kwa ukubwa sana, wao ni nyumba ya mabingwa. Unaweza kubashiri sasa hivi kutandika mkeka wako na ukajipatia hela nyingi sana, na unaweza kubeti kuanzia kiasi cha chini kabisa ni shilingi 500. So ukiwa na line yako ya Vodacom pia unaweza kubet fresh kabisa, ukapakua app ya MBet na ukabet bila hata ya kuwa na MB. Unasubiri nini? Na hao ni MBet, wanazidi kukusogeza kwenye nyumba ya mabingwa kwa style ya aina yake kabisa. Cheki sasa hivi pia kupitia website yao ni www.m-bet.co.tz kuweza kubashiri na kushinda zaidi.